Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tukalee sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend ya Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya mlembo all the way from Wasafi hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kumchana makavu CEO wa Wasafi hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond kusema ya kwamba Diamond, nimechoka kukusubiri, umri unakwenda, tunazeeka, nataka ndoa ili tuwakomeshe wale wote ambao wamekuwa hawapendi kutuona mimi na wewe tukiwa katika mahusiano. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu bana kupitia ukurasa wake Instagram upande wa Insta story juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kuna watu wamekuwa wakipiga sana vita mapenzi ya Diamond na mwanadada Zuchu kwa kusema kwamba Zuchu bana aendani na Diamond, ni heri Diamond atafute mwanamke ambaye anaendana naye. Kwa hiyo Zuchu ameamua kuwatolea uvivu kumzungumzia Diamond kusema kwamba ili tuweze kuwakomesha hao inatakiwa tufunge ndoa. Tunapokaa hivi hivi bila kufunga ndoa, kwanza umri unakwenda, lakini pia tunawapa hawa viburi kuonekana kwamba ni kweli mimi na wewe hatupendani. Kwa hiyo ni heri tuwafunge midomo kwa kufunga ndoa, na naomba uniahidi lini utanioa. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Zuchu bana kuzungumza haya, kumeibuka na maneno mengi sana kwa mashabiki na kusema kwamba hiki ambacho anazungumza Zuchu huenda ikawa labda kinatoka moyoni, lakini wengine wapo ambao hawaamini juu hiki ambacho anazungumza Zuchu kusema kwamba Zuchu na Diamond bwana hawana mahusiano yoyote yale, kwa maana kwamba tumesikia siku ya jana mwanadada Zuchu ameachia nyimbo ijulikana kwa jina la Pwete, na nyimbo hiyo kiukweli imekuwa kama vile haijaenda hivi. Kwa hiyo Zuchu huenda amekuwa akitafuta tu trending ili aweze kuitembeza hii nyimbo yake ambayo ameiachia siku ya jana, ambapo watu wengi wamekuwa kama vile wakimfungia vioo na wengi kusema kwamba hivi sasa bana timu nzima ya Wasafi watu wameshawazoea kwa hizi kiki ambazo amekuwa akizungumza kila siku mtandao kijamii. Kwa hiyo kila kazi ambayo amekuwa akitoa wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kuweza kuipromote ili iweze kwenda, na ndio maana hata hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu dhahiri shahiri kwamba anatafuta tu trending kwa mtandao kijamii ili aweze kuipeleka hii nyimbo yake ambayo ameiachia siku ya jana. Lakini pia Zuchu alitutangazia kwamba ana ujio wa albamu yake hapo Wasafi na itakuwa ni albamu ya kwanza tokea amekuja hapo Wasafi. Kwa hiyo dhahiri shahiri haya yote ambayo amekuwa akiyafanya kwa mtandao kijamii kumhusu Diamond, dhahiri shahiri kwamba amekuwa akitafuta tu trending. Watu wote wanafahamu kwamba Zuchu na Diamond bwana hawana mahusiano, ila wamekuwa tu wakitengeneza hizi attention ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza Zuchu kumhusu bwana mkubwa Diamond kusema kwamba umri unakwenda, ifike wakati sasa wawazibe midomo wale wote ambao wamekuwa wakiwazungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu na Diamond bana hawaendani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu anataka ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa mpaka hivi sasa Diamond hajazungumza chochote juu ya kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu. Lakini sio mara ya kwanza Zuchu kuzungumza haya. Juzi kati hivi wakati Zuchu yupo nchini Comoros bana kwenye show ambayo ameenda kuifanya, alisikika Zuchu akizungumza kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakichukia sana kutuona mimi na Diamond, na itoshe tu kusema kwamba mimi na Diamond tutawafunga midomo, huu mwaka utaisha, lazima Diamond atanivalisha pete, lakini pia lazima Diamond nitamzalia, hata kama sio mwaka huu, lazima nitamzalia mwaka wote ule, ili niwazibe midomo wale wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusu penzi langu mimi na Diamond. Kweli ni kwamba tokea nimekuwa kwa Diamond sijawahi kutamani kuwa na mwanaume mwingine yoyote. Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamenikosha kweli kweli, na wala sitamani kuchepuka na wala sijawahi kuchepuka tokea nimekuwa na mzee mzima Diamond. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu nchini Comoros kwenye show ambayo ameenda kuifanya. Hii yote kuweka wazi ili wale wote ambao wamekuwa wakionyesha nia kutaka kuvunja mahusiano na Diamond na Zuchu amini wavunjike moyo, kwa sababu kila siku amekuwa akitengeneza mazingira ya kutaka kuachanisha, lakini imekuwa ikishindikana. Lakini watu wote wamekuwa wakimrushia maneno mwanadada Mange Kimambi kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipanga sana kuvunja mahusiano ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hii kauli ambayo alizungumza Zuchu bana alimlenga moja kwa moja bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, kwa sababu yeye ndio miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipiga sana vita mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu. Lakini sio tu mwanadada Mange Kimambi, hata mamake na Diamond naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kuona Diamond akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa kila siku wakikesha kuomba Mungu Diamond na Zuchu waachane. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu wakati yupo Comoros, lakini pia siku ya jana kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, dhahiri shahiri kwamba amewarushia kijembe hao wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano yake yeye na bwana mkubwa Diamond. Lakini kipindi fulani hivi pia mwanadada Zuchu alisha kuweka wazi kusema kwamba listi kubwa ambayo inamchukia mwanadada Zuchu tokea amekuja hapo Wasafi ni wanawake wenzie, kwa maana kwamba wanawake wenzie ndio wanaongoza kumchukia mwanadada Zuchu. Sasa hatujui kwa nini Zuchu amekuwa akichukiwa sana na wanawake wenzie, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki walisha kuzungumza kusema kwamba sababu ambayo inamfanya Zuchu kuchukiwa ni kutokana na Zuchu yupo kwenye mafanikio, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anampenda.
Mwanamke mwenzie. Kwa hiyo dhahiri shahiri hao wote ambao wamekuwa wakimchukia mwanadada Zuchu wanachukia mafanikio yake kwa sababu Zuchu ana bahati ya kuwa na bwana mkubwa Diamond, ndio maana wamekuwa wakimchukia. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki na kusema kwamba wao hawaoni sababu ya kumchukia Zuchu kuwa na Diamond, kwa sababu kama ni mapenzi ni ya kwao wao, kwa nini watu wengine wao wanazungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii? Ni bora Zuchu angekuwa amemchukua mwanaume wa mtu, kwa kwamba Diamond angekuwa na mwanamke alafu Zuchu kamchukua kwa mwanaume, muamini kwa mwanamke wake, hapo ndipo ambapo watu wangepata maneno ya kuzungumza kusema kwamba mbona Diamond alikuwa na mke wake alafu Zuchu amekuja kumtoa mwanaume wa mtu kwa mwanamke wake. Hiyo Zuchu kwa Diamond, Diamond amekutwa na Zuchu yuko single. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kuwa katika mahusiano na Diamond ni haki yake. Kwa hiyo watu wasio wanazungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii kutaka kuvunja mahusiano ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tunawaombea Diamond na Zuchu ifike hiki ambacho amekizungumza Zuchu kwamba wafunge ndoa ili wawazibe midomo wale wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii, ikiwemo mamake na Diamond, lakini pia ikiwemo mwanadada Mange Kimambi. Sasa baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba itakuwaje hiyo ndoa ya Zuchu na Amini na bwana mkubwa Diamond wakati mamake na Diamond kama vile amekuwa hapendi kuona Zuchu akiwa na Diamond. Kuna nini ambacho kitafanyika kwenye hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu? Ni heri Zuchu kwanza angepatana na mamake na Diamond ili ayamalize haya yote, ili mamake na Diamond awe na ule moyo wa kukubali Zuchu alio na Diamond, ndipo hapo ambapo Diamond amoe Zuchu. Kwa hiyo huenda ikawa labda Diamond anashindwa kumuoa Zuchu kwa sababu mamake bado ana kinyongo na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond, na Diamond anavyompenda mamake, na ndio maana kumekuwa kuna mzunguko umekuwa mkubwa sana kwa Diamond kutomuoa mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho amekizungumza baadhi ya mashabiki juu ya ambaye amekuwa akiendelea kumtoka jamii kuhusu wale wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya Zuchu na Diamond, mpaka kufikia hatua mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kusema kwamba Diamond umri unakwenda, nimechoka kusubiri, tufunge ndoa ili tuwazibe midomo wa wote ambao wamekuwa wakituzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, kwa hii caption ambayo ameipost mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akimwomba Diamond wafunge ndoa na akimtaka Diamond aseme kwamba ni lini atafunga naye ndoa kwa sababu amechoka kukaa hivi hivi bila ndoa, umri unakwenda bwana, ni heri wafunge ndoa mapema ili kuwaziba midomo wa wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano yake na Diamond. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nikizungumza mwanadada Zuchu? Unaweza ka drop ya comment hapo kwenye comment section, tutapitana na video hiyo comment yako ambayo utakao kuwa umecomment juu hiki ambacho kinaendelea. Unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu kuna siku atafunga ndoa au ni kama kauli za mashabiki wanaozungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu wana act tu kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba hakuna mahusiano kati ya Diamond na Zuchu, ila wanatafuta trending tu ili waweze kujipatia kipato? Ukidrop ya comment juu hiki ambacho tumekusogezea, tutapitana na video. I hope mmeenjoy. Tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kali ambapo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.